E bwana, mambo vipi? Ngoja nikupe taarifa ambayo inatokea huko kutoka kwenye jamii za Kimasai. Mfugaji wa jamii ya Kimasai Rean Sindiro mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Kichangani, kata ya Tununguo, halmashauri ya Morogoro, amenusurika kifo baada ya kushambuliwa na mamba akiwa anavuka mto Ruvu. Akizungumza siku ya Jumatano Machi 12 mwaka 2025 akiwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro ambapo amepatiwa matibabu hayo. Sasa Sindilo anasema tukio hilo lilitokea Jumapili Machi 9 saa 1 usiku alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kijiji cha Kisanga stendi. Mamba alinikamata paja, lakini bahati nzuri ya kufikia mfupa. Alianza kunivuta kuelekea kwenye kina kirefu cha maji akijaribu kunigeuza geuza. Nilipiga kelele na ndugu yangu alikuwa karibu, alikuja na fimbo akampiga mamba mara tatu, na alipofika kipigo cha nne akaniachia na kujinasua. Sasa kwa upande wake Angela Nyilawila, ofisa muuguzi msaidizi wa hospitali hiyo, amesema alipokea Sindilo Machi 11, 2025 akiwa na majeraha makubwa, lakini anaendelea vizuri na matibabu. Naye Beatrice Mganga wa Maganga, afisa habari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, amewataka wananchi kuwa uangalifu wanapotumia mito, kwani kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kumekuwa na ongezeko kubwa la wanyama wakali wakiwemo mamba katika baadhi ya maeneo.
Na kwa kweli alijitosa majini, alipofika pale akampiga fimbo tatu, ya nne ndo akaweza kuniachia.